Leo anatarajiwa kusimamia zoezi la kutia saini kandarasi ya utendakazi ya baraza lake la mawaziri kama njia mojawapo ya uwajibikaji wa mawaziri hao katika nyadhifa zao ofisini. Evans Asiba yuko katika hafla hiyo na sasa tuungane naye ili atufahamishe mengi. Kabla Evans tupate kusikia kauli ya gavana, je, hawa mawaziri wenyewe wamechukuliaje hatua hii ya kuangalia utendakazi wao?
Naam, Rashid, nikianza tu kwa kujibu swali lako kuhusiana na swala nzima la mawaziri hawa tisa ambao watakuwa wakiweka tu kidole katika kandarasi la utendaji kazi.
Yule Livingstone ambapo sasa CEO Parliament Speaker and Engagement. Kuwajuza tu viongozi ambao tuko na wao pia Mama CEO wa maji, karibu sana, tabasamu iliyoje, itakuwa tunawajuza.
Tumezungumza na baadhi yao na tunaona wamepokelea vizuri, wakisema kwamba wako tayari kufanya kazi na wako tayari pia kuwajibika katika shughuli zao zote na kuhakikisha kwamba lile wanalofanya ni lililowapeleka katika afisi hizo.
Committee.
Na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza tu na wale baadhi ya washikadau katika kaunti ya Nakuru, akiwa mmoja wa wale niseme tu kwamba zile afisi za kutetea haki za kibinadamu, wazungumze nasi watuambie pengine shughuli hii ina umuhimu gani katika utendaji kazi, na vile vile pia Gavana Susan Kihika atakuwa akianzisha, niseme tu kwamba akifungua au akisimamia shughuli hii wakati wote kutokea sasa hivi. Yuko katika mkutano wa faragani na viongozi wengine katika eneo hili, lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule Paul Masesa ambaye ni mmoja kwa wale watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Nakuru. Pengine tuambie, njoo tu hapa Masese, pengine tu ukianza kwa kutuambia umuhimu, njoo kidogo, pengine tu ukituambia umuhimu wa shughuli hii, nyinyi ka vile niseme kwamba makundi ya kutetea haki za kibinadamu, umuhimu wa shughuli hii ni gani kwa kuhakikisha kwamba pengine wale mawaziri wana nafasi ya kutia kidole na kuhakikisha kwamba kile ambacho waliapa wao, kile ambacho walikubali kwamba watafanya wamefanya? Nyinyi kama watetezi wa haki za binadamu, mwaka mmoja baada ya wao kuanza kazi vipi? Kuna haja haya yote?
Asante sana Sipa. Ama kwa kweli siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu itakuwa ni mwanzo wa kutekeleza nguzo za ugatuzi, kwamba hawa wanatia kidole sahihi ya utendakazi wao kwa miaka inayokuja. Ni nguzo muhimu kwa sababu ya kwanza itakuwa ni ishara kwamba wako tayari kutekeleza katiba, wako tayari kufanya kazi kwa misingi ya kikatiba. Ama kwa kweli ukitazamia kwamba ugatuzi umuhimu wake ni kuwezesha Wakenya kufikia haki zao. Kwa hivyo kazi ya kaunti kimsingi ni kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zimetimizwa. Kwa hivyo wenzetu hawa wa ministers leo hii watakapotia kidole katika mkataba huu ni mwanzo wa kuanza kutuwezesha sisi kukadiri utendakazi wao. Na hivyo basi itakuwa ni vyema contract ambayo wataisaini kwa leo hii iweze kuwekwa kwenye county website ili kwamba sote tujue wamesema watafanya nini. The detail of that contract is very important, tuijue ili kwamba tutakapoanza kukagua utendakazi wao tutajua walikuwa wamesema watafanya nini. Isitoshe utaangalia kwamba huduma kwa umma ni nguzo muhimu kufikia haki za kibinadamu. Service delivery is a bridge for realization of human rights. Na kwa sababu waziri hawa na wale ambao wanafanya kazi yao kimsingi lazima wahakikishe kwamba wametekeleza majukumu yao, kuhakikisha kwamba huduma ambazo watapeana kwa wananchi ni huduma ambazo number one ni accessible, number two ni affordable, number three ni huduma ambazo are of good quality.
Asanteni sana. Habari za punde ambazo zimetufikia ni kwamba watafululiza hadi mahala hapa.
So we expect kwamba part of the principles ambazo ziko kwenye hizi contract ni human rights principles, kwamba they will allow participation of the people, very important, that as departments they allow access to information, very important, as departments they allow or they enable citizen consultation so that whatever they do is anchored on the principles of the Constitution.
Kwa hivyo ninakuomba uweze ukaketi mahali ambapo ni pazuri, ambapo panafaa. Kwa hivyo nitawaombeni tena kwa heshima na taadhima, sote tuweze kupata viti, manake viti vimewekwa kwa ajili yako siku ya leo. Wewe basi ulikuwa mhusika mkuu ambaye pia alikuwa ajumuike nasi, ninakuomba uweze ukachukua kiti. Muda tu kuendelea zaidi, ningependa tu kuweza kuwatambua the Speaker, County Assembly of Nakuru yuko nasi mahala hapa, Leader of Majority Mr.
The national values and principles of governance would be realized through the work that they do. Kwa hivyo ikiwa kwamba kimsingi watahakikisha participation, kwamba wananchi watahusishwa.
ama Honorable Alex Lagat ambaye yuko nasi, Chairman City Board Nakuru huyo ni Mr.
Ya pili, access to information. Ya tatu, uadilifu and accountability. We expect hii contract ikuwe na kipengee cha ufisadi, kwamba watawajibika Kupigana na ufisadi na watawezesha rasilimali ya umma kutumika kwa njia ambayo itaboresha huduma kwa jamii na kwa wananchi wa Nakuru.
Steve Muli ambaye yuko nasi pia. Pia tunaye our MCAs ambao Nasi na pia najua watakuwa wanajumuika mahali hapa kwa shughuli nzima ya siku ya leo. Various directors from various departments wakiongozwa na Bwana Kimemia, namuona pale, mzee wa nguvu sana yule.
Hayo ndio baadhi ya maneno ambayo tunatazamia. Isikuwe kwamba ni contract ya kusema kutajengwa soko ngapi, kutafanya nini, lakini ikuwe at the core of it kuna the human face, kwamba mwananchi wa Nakuru maisha yake itakuwa bora kwa njia gani?
Pia members of the fourth estate, karibuni sana katika hafla hii ambayo basi itakuwa inafanyika hapa siku ya leo. Kumbuka basi shughuli hii nzima iliweza kufanyika mara ya mwisho mwaka wa 2018-2019 na katika serikali ya gavana wetu Susan Kihika itakuwa inafanyika kila mwaka.
That's what performance contracting should be about. So the indicators ambao tutatumia kumeasure, je, maisha ya wananchi itabadilika kwa njia gani?
Hii yote ni kuweza kufanikisha kazi zote ambazo wananchi wa jimbo la Nakuru wanatazamia kutoka kwa uongozi wa Nakuru.
Sekta ya afya wanadhamiria kuhakikisha access kwa wale ambao mara nyingi huachwa nyuma, kina mama, vijana.
Pia ningependa tu kutambua the presence of our county commissioner ambaye yuko nasi, our county attorney ambaye basi atakuwa pia anatuongoza katika hafla hii ya siku ya leo na yuko nasi.
So kutakuwa na youth friendly services kwa example. Kutakuwa na gender sensitive services, wale walemavu ambao mara nyingi huachwa nyuma watawajibikia haki zao kwa njia gani?
Kwa hivyo ni shughuli ambayo inatazamiwa kuwa ya maana sana kwa wenyeji wakazi wa jimbo la Nakuru. Our CEOs nawaona pia, asanteni sana.
Isitoshe kuna suala hili la climate change.
Namuona pia Dr.
Utaona kwamba Nakuru imeathirika pakubwa.
Kitieni ameweza kuwasili pale, ambaye anasimamia wafanyikazi katika ofisi ya gavana.
So baadhi ya mambo ambayo tungependa yapewe kipaumbele ni jinsi ambayo kaunti ya Nakuru kupitia serikali ya Susan Kihika itaweza kuhakikisha kwamba jamii imeweza kuhusika kikamilifu katika kutatua changamoto ambazo zinatukumba.
Karibuni sana, na hiyo ni ishara ya kwamba gavana wetu anawasili, alafu baadaye itakuwa tu anawaelekeza ili basi tuendelee na siku ya leo. Namuona pia the leader majority Honorable Mike yuko, namuona
Pengine kwa chini ya dakika moja, kwa sekunde za kuhesabu, mwaka mmoja mawaziri hawa wamekuwa kazini, wamekuwa wakitekeleza majukumu. Wewe ka ule mkazi wa Nakuru, wewe ka ule mtetezi wa haki za kibinadamu, kuna lolote la kuona kwamba wamefanya kazi au vipi?
jimbo letu la Nakuru yuko pale, namuona pia director wetu
Pengine
Tuseme ukweli, utendakazi wa mawaziri hawa uko katika viwango mbalimbali.
yuko pale,
Kuna wale ambao wameonekana, wamejitolea, tunaweza kusema kwamba tumeona they've been doing something.
pastor wetu yuko pale kumlaki.
Is it, lakini pakubwa ni kwamba hatujaweza kubaini vision ya hii kaunti ni gani.
Yote ambao wameweza kujumuika nasi tunasema karibuni katika hii hafla ambayo basi itakuwa inaandaliwa siku ya leo.
Kwa hivyo ni dhamira yangu kwamba nikiketi hapa leo nitaweza kumakinika, nielewe kweli kaunti ya Nakuru chini ya mwongozo wa Governor Susan Kihika inataka kufanya nini kwa miaka 4 ijayo.
Just to bring to your attention the department that will be signing these performance contracts ama ukipenda mkataba wa utendaji, Department of Infrastructure, Land, Physical Planning, Housing and Urban Development, Sports, Gender and Social Services, Agriculture, Fisheries and Cooperatives.
Kwa hivyo hii performance contracting process is important because itatuwezesha kuelewa bayana ni nini hii inaenda kufanywa kwa miaka michache ijayo. Kwa hivyo hiyo ndio tunadhamiria, kidogo hatuelewi wanafanya nini.
Asante.
Naam.
Sasa naona gavana wetu amefika, baadaye nitakuwa tu nawaelekeza.
pengine tu naona Gavana Susan Kihika tayari amewasili mahali hapa, na iwapo kutakuwa na dakika nitakuwa mwenye kuzungumza naye aweze kutuambia pengine madhamirio yake na vilevile tu malengo ya umuhimu wa shughuli hii nzima pengine ni yapi.
Naona pia His Excellency Deputy Governor ambaye ni naibu wa gavana Nitaomba tu tuweze kujaza hivi viti.
Atakuwa akizungumza nasi katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine umuhimu. Na huyo alikuwa Paul Masesa ambaye alikuwa akizungumza nasi na kutuambia pengine wao ka watetezi wa haki za kibinadamu lipi wanalotarajia kuhusiana na swala hili nzima usiku hii ya leo.
Nitaomba tu tusiweze kusimama, viti ni vingi upande mwingine.
Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumziko, na basi tutakapokuwa tukirudi hewani, basi mwenzangu Rashid Abdalla atakuwa mwenye kuendeleza zaidi taarifa na vilevile pia kuzamia mada ya leo. Mie Evans Asiba, tuelekee mapumzikoni.
Mawaziri tu ambao watakuwa wanaweka sahihi katika.